Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini nini, papa Masjidi Mtoro TV.
Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwema?
Alhamdulillah, mshukuru Mungu.
Hongera kwa hiki ambacho kimetokea leo hapa Kibaha mkoa wa Pwani.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni jambo kubwa sana. Kwa mara ya kwanza kabisa tumeandaa kongamano hili la kielimu ndani ya mkoa wa Pwani na limeleta ufanisi mkubwa sana na tumepata pongezi kubwa sana kupitia nyinyi. Watu wanasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Tumeona kama vile wanarudi kule kule kwenye Januari Disemba. Yawezekana wakawa wanakisherehekea kitu ambacho hawakielewi. Kwa hivyo tukaona kuna kila sababu kuweka makongamano ya kielimu kulizungumzia tukio la hijra, starting point yake imeanzia wapi, sababu zipi zilipelekea hijra, mafunzo gani yanapatikana katika hijra, je, amani ina nafasi gani katika hijra? Hivi mtu unaweza kuhama kutoka katika eneo tulivu kwenda katika eneo lingine tulivu, au amani maana yake nini, ina nafasi gani katika hijra? Lakini uzalendo na hijra ukoje? Lakini je, vile viashiria ambavyo vilivyompelekea mtume kuhama sisi tunaviepuka vipi? Kwa hiyo tukaona tutafute wahadhiri ambao ni international katika mambo ya dawa, na mashallah tumewapata. Wamezungumza hizi mada kwa upana wake, japokuwa muda ni mdogo, lakini watu wameelewa logic ya hasa ya hijra. Kumbe hijra ni maisha ambayo tunaishi nayo kila siku. Hata unapofanya biashara fulani alafu ikawa haiendi, ukaamua kubadilisha kwenda biashara ambayo inauzika, hiyo ni hijra, kwamba umetoka katika mkwamo umekwenda katika utatuzi. Hata nyie pia kutoka katika eneo moja la habari kwenda katika eneo lingine la habari ambalo ni zuri kabisa, hiyo nayo ni hijra. Kwa hiyo hijra ni kila jambo ambalo linamfanya mtu atoke katika eneo fulani kwenda katika eneo fulani katika mazingira yale ya weledi na uzuri zaidi. Lakini sasa hivi tupo katika mwelekeo wa uchaguzi mkuu. Hijra ina nafasi gani ndani ya uchaguzi mkuu? Tunaikuta kwamba hijra inatuongoza kuwaacha viongozi walafi, kuwahama viongozi ambao lugha ya amani kwao hawaitaki, kuwahama viongozi ambao lugha ya uzalendo kwao hawaitaki, kuwahama viongozi ambao lugha ya utulivu kwao hawaitaki. Tuwahame hawa na tuwakimbilie wale viongozi ambao kwao amani ndio sera yao, utulivu ndio sera yao, uadilifu ndio sera yao, maendeleo ya nchi ndiyo sera yao, ndio kitu ambacho wao wanachokitamani kwamba sisi tukipata uongozi katika vyama vyote ambao watakuwa katika mtiririko huo, kwamba sisi tukipata uongozi ndani ya nchi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya taifa, sisi kwetu tunu ya amani, utulivu, mshikamano, kuacha ubaguzi huu wa kidini ambao hivi sasa umeingia ndani ya nchi yetu. Na hapa lazima niwakumbushe wale ambao wanaotumia tumia sana lugha ya kidini. Sisi Waislamu Mwenyezi Mungu ametujalia vifua. Tuna vifua vipana ambavyo vimehifadhi vitu. Kama tutataka kuleta statistics, takwimu za kidini, watu watabaki kimya ndani ya nchi hii. Lakini sisi Waislamu tumeamua kunyamaza. Si kwamba hatuna mashiko, tuna takwimu kwamba hii nchi tokea awamu zake zote zote kuanzia awamu ya kwanza mpaka awamu ya hivi sasa kwamba imelalia upande mmoja, imeegemea upande mmoja. Lakini Waislamu tuko stable, hatupigi kelele, tunaona hayo ndio maisha. Sasa wanapotokea watu wengine kwamba hii nchi ina udini, wanatuletea fikra za kidini, sisi tuna uwezo wa kujibu kwa takwimu kwamba katika kila idara wao wako wengi, katika kila eneo wao wako wengi, lakini sisi Waislamu mbona hatupigi kelele?
Sasa leo imefika mahala nchi kuongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, watu imefika mahala wanamshambulia kwa hali yake, kwa haiba yake, jinsi alivyo. Mbona sisi tumekuwa ni watu wavumilivu? Sasa tunaomba na sisi viongozi wengine wa kiimani wa upande wa pili wajaribu na wao kuwa wavumilivu kama tulivyokuwa nao sisi.
Sasa hivi ukiangalia kumekuwa kama na makundi mawili.
Naam. Ndio.
Wapo viongozi wa imani ya Kiislamu ambao wanaonekana kabisa kwa asilimia kubwa kwa upande wa mama.
Ndio.
Wanamuunga mkono mama.
Ndio.
Lakini wapo maaskofu ambao wajitokeza hadharani kwamba wao wanaonekana kabisa hawako upande wa mama. Hii inaonekana vipi?
Sisi Waislamu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukianza kwa asili yetu tokea awamu ya kwanza, mashekhe walishiriki katika kuupambania uhuru wa nchi hii, walimuombea dua kubwa sana baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tena dua za dhati bila kumjali kwamba yule ni Mkristo. Tumekwenda katika hali hiyo, kaondoka mzee Mwinyi, kaja mzee Mwinyi, tumeendelea kushikamana na serikali iliyoko madarakani. Lakini si hivyo, kaja mzee Mkapa, tumeendelea kushikamana na serikali. Hatukufika mahala Waislamu tukakosa kuiombea serikali iliyoko madarakani kwa sababu inaongozwa na Mkristo. Kitu hicho hatukufanya, hatukuleta ubaguzi wa namna hiyo. Kaja mzee Kikwete, tumeshikamana na hali hiyo. Kaja mzee Magufuli, kaja mzee Magufuli, tunajua namna gani alivyoongoza, lakini Waislamu tulisimama kidete kumwombea dua usiku na mchana, mwanzo mwisho, na wengine walirudi nyuma. Tunaelewa mengi. Kwa hivyo sisi tunachohusia katika nchi hii kwamba na hasa sisi viongozi wa dini kwamba tufike mahala tuwe na vifua vipana, tusipende kutapika. Kama watu watataka kutapika, sisi tuna mambo mengi yaliyoko katika takwimu, hatutaki kuyasema. Sasa swala la udini lisifike mahala, kwa sababu akiongoza Muislamu basi unakuja udini, akiongoza Mkristo lugha ya udini inakuwa haipo. Hii sio fair play.
Mfano leo unaweza tukamzungumzia askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima, Askofu Gwajima, ambaye kwa sasa hivi tunaona kinachoendelea kwa upande wake.
Yes. Ndio. Ndio. Askofu Gwajima yale ambayo aliyoyasema, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye yupo kwenye chama tawala, ana uwezo wa kuonana na mama Ikulu ya aina yoyote, ana uwezo wa kuzungumza na mama, ana uwezo wa kuishauri kamati kuu, lakini yale aliyoyasema mimi naweza nikasema sio yake, amelishwa tu kwamba bwana nenda katusemee haya kwa sababu tushakosa jukwaa la kusemea, kwa ilivyo wewe tunakulisha, nenda kasema. Na yeye bila kuleta tafakuri kwamba ni kiongozi wa kidini, kafika mahala kwenda kuyatamka maneno yale. Na walichokifanya serikali kwa upande wangu mimi naona ni sahihi. Hata msikitini ikithibitika shekhe ameugeuza msikiti wake kuwa ni jukwaa la kisiasa, jukwaa la kuwatukana viongozi, mamlaka ifanye shughuli zake tu, sheria kama msumeno.
Sheikh Ponda alionekana kumuunga mkono Gwajima. Sheikh Ponda
Kamuunga mkono katika mitazamo, lakini hakufika mahala Sheikh Ponda yeye kutamka yale ambayo ametamka. Kama angetamka na yeye mamlaka wangepima maneno yake. Kamuunga mkono katika mitazamo yake mingine tu. Kwa hivyo tunatoa rai na ushauri kwamba sisi viongozi wa dini, Wakristo, Waislamu, tumebeba dhamana ya kuwaongoza waumini wetu. Ndani ya msikiti kuna watu ambao wana vyama vyao, kila mtu ana chama chake moyoni. Sasa wewe usioneshe mtazamo wako ndani ya nyumba yako ya ibada. Hili ni jambo ambalo sio sahihi kabisa. Tushiriki na tuhamasishe watu washiriki katika uchaguzi, wachague viongozi wale ambao wanaona watawaletea maslahi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kujali udini, bila kujali ukabila, bila kujali ukanda. Lakini tunaendelea kuipiga vita lugha ya udini. Asishambuliwe mama kuwa ni mdini. Sisi Waislamu tuna takwimu kuanzia awamu ya kwanza mpaka awamu hii, katika kila wizara, katika kila idara, katika kila mkoa, katika kila eneo lolote lile, basi takwimu hizo tunazo, tunaweza tukasema bila hofu yoyote. Lakini hatutaki kufanya jambo hilo. Kwa sababu gani? Halina maslahi. Cheche la moto dogo linaweza likaangamiza nchi. Kwa hivyo tujifundishe ukakamavu wa kuficha vitu ndani ya vifua vyetu kama viongozi wa dini. Tusitaki kuzungumza kila kitu. Kuna vitu vingine vinatakiwa vizungumzwe miaka 100, waje kuzungumza wengine, sio sisi hapa.
Hii ambayo inazungumza kwamba Sio sahihi viongozi wa kidini kujihusisha na siasa. Tumeona sasa hivi baadhi ya viongozi wa kidini wanaenda kugombea ubunge, wengine wanataka udiwani, lakini pia mama leo anazungumziwa kwenye misikiti na makanisa. Hii vipi viongozi wa kidini kujiingiza kwenye siasa, shehe?
Viongozi wa dini kujiingiza kwenye siasa kuna tafsiri mbili. Unapoutumia msikiti, unapolitumia kanisa kuhubiri siasa ambayo unayoitaka wewe, kukandia siasa za watu wengine, kukandia serikali, kuhubiri chuki, hivi ni vitu ambavyo katika nyumba za ibada ni jambo ambalo halitakiwi, liko wazi kabisa. Lakini leo mimi Shekhe wa mkoa wa Pwani nikiamua kumuomba ruhusa Mheshimiwa Mufti, bwana, mimi hivi sasa ushekhe huu ninauweka pembeni, uimamu wa msikiti ninauweka pembeni, ninaomba sasa nikagombee nafasi fulani ya siasa. Ni jambo ambalo ruhusa, nina haki kama Mtanzania, katiba inaniruhusu, lakini siwezi nikabaki mimi shekhe wa mkoa
Kwa hiyo ule usheo mkono uweka pembeni.
nauweka pembeni. Kwa sababu gani? Mimi nitakapoingia na ushekhe wangu wa mkoa kule kwenye siasa hawatoniangalia mimi kwamba ni shekhe wa mkoa, kule watanipiga tu. Kwa hiyo utajikuta mimi ninasababisha kutukanwa Mungu, kutukanwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chanzo nikiwa mimi.
Huoni kama siasa inaweza ikasababisha imani yako kushuka kidogo?
Naam. Yes, na imani pia itakuwa imeshuka. Na imani pia itakuwa imeshuka. Kwa sababu gani? Unasababisha wewe kutukanwa Mwenyezi Mungu, kutukanwa Mtume. Lakini kama vile utakuwa umejiepusha na vitu vile, maana yake imani yako itakuwa ni thabiti na utakuwa umejenga ile heshima yako. Kwa hivyo na sisi pia tunawahimiza Waislamu wenye sifa waingie kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kupitia vyama wanavyovihitaji wao, waende huko, lakini wasije kufanya siasa katika nyumba za ibada. Si unaelewana? Kufanya siasa katika nyumba ya ibada, hili ni jambo ambalo kwa kweli mimi binafsi silikubali. Maana yake ninaufanya msikiti wangu kuwa ni msikiti wa chama fulani, kuwa ni msikiti wa kuwachagulia watu viongozi. Hilo eneo maana yake sasa tunataka kuleta ubaguzi. Kuna watu wanakuja katika msikiti hawana chama chochote, wao wamemfuata Mungu, wamekuja pale kuomba toba zao. Sasa na haya maana yake tusidhani kila tunayozungumza waumini wanayapenda. Kuna vitu vingine tunavifanya waumini tunawakera. Kwa hivyo hijra imebeba madhumuni haya yote: kuvumiliana, tufike mahala kuishauri serikali, kuiombea dua serikali, kuleta kila aina ya jambo ambalo litasababisha amani na utulivu upatikane ndani ya nchi. Tuache chokochoko za kidini, tuache fitna, tusitengeneze majanga alafu tunawapakazia watu wengine. Kuna matatizo mengi tunayatengeneza sisi wenyewe, tunayapika, yakitokea tunayasukumiza katika idara nyingine. Hivi ni vitu ambavyo kwa kweli sio sahihi. Lakini pia tunaendelea kuziasa zile balozi za nchi za nje. Tuna bunge la Ulaya, tumeona juzi hapa imetoka taarifa, nalipongeza jeshi la polisi kwa kukanusha ile taarifa kwamba kiongozi mmoja yupo gerezani, ikavuja taarifa. Taarifa yenyewe chanzo chake imetoka Ulaya, gereza lipo kwetu Tanzania, kwamba mtu anataka kudhuriwa, taarifa inatolewa Ulaya. Yaani ni kama vile nchi moja huko Ulaya, alafu taarifa ya mtu ambaye yupo kwenye gereza la Ulaya anatakiwa kudhuriwa, lakini taarifa inatoka Tanzania. Hizi ni chokochoko za kuwafanya Watanzania waione serikali yao mbaya, watu wanateswa. Lakini nalipongeza jeshi la polisi, waliikanusha ile taarifa na mpaka hivi sasa hali ipo shwari, watu wazushe kitu kingine. Kwa hivyo Umoja wa Ulaya usituingize katika majanga wa Tanzania. Sisi tunawaheshimu Mama Samia na serikali, hawatoi kauli zozote za kuliathiri bunge la Ulaya na nchi zao, na wao wajenge heshima kwetu pamoja na umaskini wetu, lakini tuna haki ya kujiamulia majambo yetu na kujitawalia, si kwa mashinikizo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu.
We vipi? Swali wewe, we wa wapi? Heno heno, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.